Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, nimesoma aya nambari 71 ya sura ya 9. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Allah kajiita waliyul muttaqin. Wali anakuwa ndio yule kiongozi mkuu mwenye kusimamia mambo ya anayowaongoza. Hata tunapoozesha mabinti yetu nasema binti huyu walii wake ni nani? Ndo mwenye idhini ya mwisho kwa huyu anayeolewa. Waliyu naamun ni kiongozi wa jamii pana, kama rais wetu ndo anakuwa walii wetu. Wakati mtume yupo, mtume ndo alikuwa waliyu naamun kwa waumini wote. Lakini sote sisi na mitume na nani, walii wetu mkuu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya niliyoisoma ya 71 sura ya 9, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao wana wala na wengine, yani wana aina fulani ya ushirikiano chini ya nidhamu maalumu ambayo ndo dini. Wakiwa kwenye nidhamu hii ndo wanakuwa chini ya uongozi, usimamizi wa Allah. Wakiteteresha hii nidhamu, wakakusanya kusanya cha huku na cha huku, wakachanganya, wanakosa huu wala. Wala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Waumini wanatakiwa wawe na mapenzi kwa muumba wao na wawe watiifu kwake, wasitii jengine ambalo wakitii kwengine wanamwasi muumba, kama Mtume alivyosema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kiumbe wa Allah hatakiwi aonyeshe taa, amtii yoyote yule kwenye amri ambayo akiitii kamwasi Allah. Allah akakwambia vaa nguo, anakuja mwingine akakwambia vua nguo. Zote ni amri na zinatoka kwa wakubwa, lakini amri zenyewe hazifanani, zinakinzana. Mmoja anakwambia vaa, mwingine anasema hapana, vua. Sisi hapa tuna code of dressing ya kwetu, namna ya uvaaji tunayotaka sisi ni hii, nusu uchi. Mwingine anakwambia jistiri sehemu zote ambazo sitaki zionekane. Halafu ukawaangalia waamrishaji ukasema, huyu aliyeniambia nivue ana nguvu ya karibu, namuona, ananiona, ataniadhibu. Huyo aliyeniambia nivae wala simjui yuko wapi, pengine wala hanisikii mimi hapa nilipo ninayosema, wala hanioni ninayoyafanya. Kwa hiyo ukaona Allah yuko mbali, hakufuatilii, hana habari na wewe, ukatii wa karibu, Mungu wa karibu, ukawa uko naye kubwa kwa kubwa, dogo kwa dogo. Kwa Allah unakuwa umepoteza huo wala. Kwa hiyo aya inatuambia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kwenye suala la dini, kwa waumini wa kike na wa kiume kuna aina fulani ya mapenzi yaliyoambatana na taa. Wanashare kuisimamia tunu hii waumini wanaume na wanawake. Wasifu wa jamii ya waumini, ukitaka kuupima kwamba hawa ni waumini, wasifu wa jamii ya waumini unakuwa unasifika hivi: ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka wa yuti'una Allaha wa rasulah. Kama ni waumini kweli, lazima wawe hivi. Yale maarufu anayoyataka Allah, waumini huwa wanayasimamia, ndiyo kipaumbele chao, yanawekwa nafasi ya kwanza. Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamirisha yale mambo mema. Wayanhauna anil munkari, waumini wa kweli wanaume na wanawake, yale yote maovu mabaya, munkarati yasiyotakiwa kwenye jamii yao wanayapiga marufuku, yanadhibitiwa. Ndo waumini wa kweli.
Wayuqimuna salata, waumini wa kweli wanaume na wanawake, suala la swala kwenye jamii yao ni kipaumbele cha kwanza, zinatunzwa, zinaimarishwa, zinadumishwa swala. Wayutuna zakata, halafu zoezi la zaka ambayo ni amali ya kiuchumi, ibada ya mali inapewa umuhimu. Wanahangaika watu kufanya kazi za halali na kwenye mapato yao hakiba wanazoweka zikifikia nisab na zikapitiwa na haul, wanajua kuna faradhi ya zaka inatekelezwa. Na la tano linalotengeneza wasifu wa waumini, wayutiuna Allah wa rasula, waumini kama waumini mahala walipo wanaonekana ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Lakini waumini sisi amri ngapi za Allah na mtume zipo tunazipiga mateke? Makatazo mangapi Allah na mtume wamekataza, sisi ndo tunayafanya. Na tutapokuwa yako mengine hatufanyi sisi, tunawashabikia wanaoyafanya ndani ya jamii yetu. Sasa hii kuamrisha mema na kukataza maovu iko wapi? Kusimamisha swala na kutoa zaka kuko wapi? Hiyo zaka au Waislamu wenyewe kwanza hiyo zaka wanaijua? Kuna jamii pana ya maskini kwenye jamii ya Waislamu, watu wengi wanakufa kwa maradhi yanayotibika, sababu uwezo hawana wa mali. Mtu anaenda hospitali kama mwenyewe kapeleka mtoto, anaandikiwa cheti, gharama ya dawa zilizoandikwa inamshinda, hakamilizi dozi au haipati kabisa. Haya ndiyo malengo ya sisi kuhimizwa sana sadaka na kufaradhishiwa hii zaka, kutatua matatizo haya ya kinyonge kwenye jamii. Sasa sisi ni Waislamu kwa asilimia kubwa, mbona tunaishi ovyo ovyo nje ya dini? Mbona yale muhimu hatuyapi umuhimu wake? Sasa wasifu wa waumini wa kweli, yaamuruna bil maarufi. Maarufu ni yale mambo ambayo Allah kaamrisha, anayapenda, kayaahidia thawabu kwa wenye kufanya, wanaenda peponi watu wake. Waumini haya ni kipaumbele chao, wanaamrishana, jamani, tunazembea kwenye hili, tufanye hili, hili mbona siku nguvu huku imepungua, lifanywe. Yanaamrishwa, na amri huwa si jambo la khiari, ni amri. Wayanhauna anil munkar, waumini wanakatazana maovu, na maovu ni mengi yamo kwenye jamii yetu, lakini kwa nini yanakuwa yanapendwa, yanafurahiwa, yanashabikiwa? Hakuna mkatazaji. Anayekataza ndo anayeonekana muovu. Ina maana tumepunguza nguvu kwenye upande wa imani na tunaingia kikamilifu kwenye mambo mengine nje ya imani. Swala ndo hivyo. Msikiti ambao kwa kawaida watu wa kijiji wakikutanika unajaa, swala ya asubuhi unakuta ina safu nusu, hata ile moja nyuma ya imamu haijai. Na kijiji watu huo, wakati huo watu wote wamelala nyumbani, wamepumzika. Swala pia inadhoofishwa. Kama ingelikuwa kuna kitu cha kupimia imani ya watu, tungelikuwa tunaangalia kwenye swala, haswa ya asubuhi. Maana mchana tutasema watu wengine wanafanya kazi mjini, wengine kazi zao baharini, wengine wanafanya kazi nje ya nchi. Wako watu wa aina hiyo, anafanya kazi Kenya, anafanya kazi Tanzania bara, anafanya kazi Pemba, lakini mkazi wa hapa. Lakini asubuhi waliokuwa mbali kwenye maeneo mbalimbali ya kutafuta riziki wamerudi, wamelala hapa, wanakosekana msikitini, kwa sababu tunazembea kwenye suala hilo. Haki ya Allah mwenyewe inavizwa na hakuna anayejali. Kwa hiyo jema haliamrishwi na maovu yanayokithiri hayakatazwi, hayadhibitiwi. Tunapoteza wasifu wa kuwa sisi ni waumini kweli. Mengine, wayuqimuna salata wayutuna zakata, sala haipewi umuhimu wala zaka kabisa haijulikani. Wewe fanya tu mwenyewe research, waulizie tu watu mtaani habari ya zaka, wakupe elimu ya zaka ikoje. Muumini hili jambo ni lazima liwe ndani ya damu yake, ajue utaratibu wake, lakini halijulikani kabisa.
Na fekta ya mwisho ya tano, Allah amesema wayutiuna Allah wa rasula, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Amri hazijulikanwi na hata zikijulikanwa hazitekelezwi. Makatazo yanajulikanwa, lakini hata likikatazwa lisilotakiwa watu wanasema hili haliwezekani. Inakuwa ndo mila, ndo dasturi, ndo utaratibu wetu wa maisha. Tunakosea ndugu zangu katika imani, na hivi vigezo vitufahamishe kwamba tuko mbali mno na haki. Na kila ambaye siku yake inafika ya kuondoka duniani akaondoka hivi, anaondoka vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonya watu Madina, Waislamu, onyo kali kwa mwenye kuzingatia. Kawaambia, mamata, mtu yoyote kati yenu anayekufa, walaisa fi unuqihi bai'atun, shingoni mwake mukawa hamna bai'a, mata mitatal jahiliya, anakufa kifo cha kijahilia. Yani wakati ule Uislamu haujaja, wakati wa dhambi. Nini maana ya maneno hayo? Maana ya maneno haya ni kwamba mtu huwa anaona hapa siishi vizuri, naondoka kwenye maisha ya hapa, ninaenda kuishi Marekani, na kwenda kuishi Canada, na kwenda kuishi Finland, naenda kuishi Norway, naenda kuishi huku huku huku. Hata wakati huo mtume yupo, walikuwepo watu wenye idea kama hizo, kwamba hapa pazuri, pana amani na utulivu, lakini maisha ya hapa sio sahihi, si mazuri sana kwangu. Nikiondoka nikenda eneo fulani, kule nitaishi vizuri, nitafanya ninalotaka. Hapa unabanwa, kila kitu haramu, hichi haramu. Hapa kwetu Unguja huwa wanaondoka watu mwezi wa Ramadhani kwa kisingizio ninakwenda kufungia Ramadhani yangu Arusha, au ninakwenda kufungia Mbeya. Utaona kama ana hoja za msingi hivi, lakini kumbe moyoni mwake anaona hapa yeye anayoyataka ndani ya Ramadhani hayatowezekana. Akenda huko nje ambako hakuna Waislamu wengi, kajichimbia mwenyewe, anafanya analotaka, anachapa wanawake mchana, anakula chakula anachotaka, anakunywa pombe, habughudhiwi na mtu. Sasa yule anakuwa akaondoka kwenye bai'a, kamwasi kiongozi, yeye Uislamu sio dini yake. Sasa kama kuna mtu kaondoka Madina wakati ule ambapo yuko kwenye chini ya taa ya kiongozi, pengine kampa mkono wa bai'a, akamuhama kiongozi wake, akakimbia kwenye mahala wanapoishi watu kidini kwa kigezo cha kwamba hapa siko huru, ninaenda kuishi mahala nitakapokuwa huru. Ukifa huko kwa vigezo kama hivi, wewe unakufa kama jahili mwingine tu. Ukipenda utakufa Myahudi kwenye mila ya Uyahudi, ukipenda unakufa kwenye mila ya Mnasara, ukipenda utakufa kipagani, manake umeikimbia bai'a. Na nisieleweke vibaya kwamba wanaoishi huko nje wamekosea, hapana. Nazungumza, Mtume amesema innamal a'malu binniyati. Anaondoka hapa mtu anachokikimbia ni hii dini yenyewe. Anayemkimbia ni huyu kiongozi anayesimamia uadilifu, anatoka kwenye taa yake. Lakini wako watu wanaishi nje ya nchi na lakini huku ni kwao, wanaheshimu uraia wao na wanafata taratibu zote na hawajaihama dini yao. Hata wakiwa huko, athari ya dini yao inaonekana. Inawezekana kwa Uislamu wake alionao akaathiri watu wengine, wakavutiwa naye, wakasilimu huko huko aliko. Huyu si anaingia katika lawama, anaingia katika lawama ni yule ambaye kama vile hakuridhika na uongozi wa kiongozi wake wa kidini, hakuridhika na ustaarabu wa mji wake wa kiimani, akaondoka ili kwenda kupata uhuru wa kufanya mambo yake ya kufru. Akawa kamuasi Allah, kamuasi mtume na kamuasi kiongozi anayeongoza kwa mujibu wa dini ya Allah na maamrisho ya mtume. Sasa ni onyo alitoa wakati huo na mpaka sasa lipo linafanya kazi. Kama wewe hujali na mambo ya imani, basi wewe usijali, ishi unavyotaka, lakini hivyo utakavyomalizia kwako wewe haitakuwa ni umaliziaji mzuri, unamalizia kwa hasara.
Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baitika al-haram wazairina qabra nabiyyika Muhammadin ar-rasul alayhi salatu wassalam wasairi al-musafirina fi barrika wa bahrika wa jawika min al-muslimina ajma'in. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.